XO. Kisses and Hugs.
Leo tunaangalia afya ya akili. Unapokuwa uko kwenye mahusiano na mtu ulioko naye, anaweza kuwa ana vitu fulani haviko sawa, haviendi sawa kwenye mahusiano, ya kutaka labda mpaka mahusiano karibia yavunjike, kama ni ndoa au haujaingia bado kwenye ndoa, uko kwenye mahusiano, lakini kuna hivi vitu vinaweza vikawa vinatokea kwenye mahusiano yako na ukaweza kujua kwamba ni tatizo gani hili linatokea, ili uweze kuchukua hatua ya kumsaidia mwenza wako badala ya kumbeza au badala ya kuachana naye, kwa sababu unaweza ukatoka kwa huyu ana hili tatizo ukaenda kwa mwingine naye akawa na tatizo lingine, lakini yote yanakuwa ni kwenye afya ya akili. Leo niko na George na ameweza kuelezea baadhi ya hizi mental issues na bado tunamalizia nyingine ambazo ndio common sana.
Tunamalizia moja. Yeah.
Alafu baada ya hapo sasa atakuja kutusaidia way forward ya kuweza kumsaidia mtu ambaye anakuwa na hizi mental issues. Lakini pia kama ukiwa unataka kuwasiliana naye kwa uzaidi, una page ya Instagram, eh?
Yeah, lakini ile kuna namna nataka niijenge ikae kisaikolojia kwa sababu ilikuwa personal. Yeah.
Aha, lakini sio mbaya, ili watu wakiwa wanakuhitaji inakuwa ni njia rahisi ya wao kukupata.
Yeah, ni at Lijendi ya Kiswahili, Lijendi ya Kiswahili, yes.
Okay, itakuwa iko hapa kwenye screen na wataiona, na itakuwa ni vizuri sana wakakufollow na wakaweza kuuliza maswali yao pale. Kabla hatujaja kuwapa ofisi yetu itakuwa iko wapi? Kwa sababu uzuri ni kwamba ndo tumemaliza tu mwaka jana.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo tukiwa tunaendelea na hizo process tutakuwa tunampata Instagram na itakuwa ni rahisi wewe kumuuliza maswali na akaweza kukusaidia njia kwa hatua hatua ni nini ufanye. So tulikuwa tunaenda kwenye ambayo ni
Ya tano ambayo ni PTSD, hiyo tunasema ni post traumatic stress disorder.
Okay.
Post traumatic stress disorder mara nyingi huwa ni mtu ameshindwa kurecover kwenye events ambazo amewahi kuzipata before.
Okay.
Nataka ni connect hii na mahusiano sasa. Kuna mtu ambaye amekuwa anapitia breakups, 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 breakups. Na badala ajipe time ya kutaka hata kujua ni kwa nini mimi naachika chika au naachwa achwa, anaamua kuingia kwenye mahusiano mengine tena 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 tena, ambako nako anazidi kuwa anaachwa anaachwa anaachwa. Kwa hiyo mtu kama huyu ile huwa inamjengea trauma, ndo kama hivyo anakuwa na experience hizo terrifying events, anashindwa kurecover. Sasa zile zinakuwa zinamdrive mpaka kwenye hatua ambayo anakuwa anaonyesha tabia ambazo sizo. Nikupe mfano, kuna mtu ambaye labda aliwahi kumfumania mtu wake. Kwa hivyo badala ya kujipa time ya kuheal ile tatizo, anaingia kwenye hatua nyingine ya kuwa na mtu mwingine tena. Moja kwa moja yeye kila akimtazama huyu mtu mpya huwa anahisi kama huyu naye atafanya hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, yeah.
Kwa hiyo kwa nini tunaita ni post? Ni kwa sababu ya experiences ambazo mtu amekuwa amezi experience na akashindwa ku heal.
Amezipitia.
Kwa sababu gani? Hakujipa time ya kuingia huko. Sasa watu wa namna ile pia ni wepesi wa kufanya revenge au ni wepesi wa kuignore. Kuna msemo mmoja unasema kwamba muda mwingine huwa tunahangaika kwenye mahusiano kwa sababu inawezekana tuliwapata wale watu sahihi, lakini sisi hatukuwa tayari. Kuna mtu anakuja kwenye maisha yako kwa lengo la kukaa na kupanga mikakati ambayo inaweza ikadumu we na yeye, lakini tu kwa sababu wewe kuna vitu ulikuwa umeshavi experience, una mistreat, unamuonyesha zile defensive behaviors kuelekea kwenye mahusiano yenu, ambapo yeye anakuja anashindwa. Kwa unajikuta huyu mbona juzi tu alikuwa na mtu, lakini wameachana tena, wameachana, kuna nini? Kwa hiyo unakuta zile events ambazo alikuwa amesha experience before, badala ya yeye kukaa kwanza akaheal, alafu baadaye akajifunza nakosea wapi au shida ni nini, kwa mimi nifanye nini, yeye anakuwa hazipi muda, anaingia, anaenda anaenda anaenda. Na hizi disorders zote ambazo nimezitaja katika time ambayo unaweza ukazifanyia assessment ni kuanzia miezi 3 na kuendelea. Yaani zile dalili ambazo unaweza kusema sasa huyu mtu labda ana anxiety, huyu mtu labda ana depression, huyu mtu labda ana kitu gani, ni kuanzia miezi 3 na kuendelea.
Kuendelea.
Hapo ndipo unakuwa unapata sasa ile huyu mtu inawezekana yupo kwenye tatizo hili. Kwa akija kwa watu ambao wanakuwa na utaalamu wa saikolojia wakimfanyia assessment, Ndo watajua kwamba okay, either it's this au this, kwa sababu zingine dalili zinakuwa zinashabihiana, zinaendana. Naam.
Mi naomba niulize, kuna wale ambao wanapenda kutembea na watu ambao wamepishana age, yani unasikia huyu mama anapenda sana watoto wadogo. Ile inaweza ikawa pia ni tatizo la mental issues,
Yeah.
na inaingia kwenye ipi, kwenye kategori ipi?
Kwa hiyo ni nyingine tena.
Aha.
Kwa hiyo kuna watu wana hii shida and ni ya kisaikolojia, lakini kuna wengine wana hii kwa sababu ya mazingira na historia nzima familia yao, family history ilikuwa vipi. Nikiwa namaanisha kwamba kuna mtu amekuwa kwenye familia ambayo baba kutoka na watoto wadogo au mama kutembea na watoto wadogo ni jambo la kawaida. Kwa mtu kama huyu na yeye kuja kutembea na watu wazima ni kawaida kwa sababu ya ile family history, amekuzwa katika mazingira gani. Kulikuwa na debate kwamba binadamu anazaliwaga tu akiwa empty, tabula rasa, yani hakuna anachokijua. Kwa hiyo vitu vingi anavilearn kutoka kwenye mazingira.
Yeah.
Lakini binadamu huwa anazaliwa akiwa na vitu anavyovifahamu biologically, alafu vingine vinakuja kuwa influenced na mazingira. Ndio maana tunakuja tunaleta debate moja, tunasema nature and nurture debate, sababu it's biology and nature, mazingira. Haya yakiconnect ndipo unapoweza kupata kwamba huyu mtu ni hivi, huyu mtu ni vile. Kwa hiyo issue ya wale watu wanaopenda kutembea na watu wazima, ukiwauliza wao, kila mtu ana sababu yake. Kuna wengine ni sababu za kiuchumi, kuna wengine labda walishakawa kama hivyo, wana hizo PTSD za kusema kwamba vijana wanasumbua, wakati yeye mwenyewe ni kijana, sijui anakuwa ametulia, sijui. Kwa hiyo ukiangalia it's a mental issue, lakini pia ni swala la kimazingira zaidi.
Na hiyo lugha wanapenda sana kuitumia.
Yeah.
Vijana bwana ni wasumbufu, bora tu kae na mzee wako.
Anayeongea pia huyu anakuwa ni kijana. Sasa unawaza vipi wewe?
Kwamba anataka mzee sasa ndio naona ndio saizi yake. Kumekuwa pia na issue nyingi za wanawake yani kwa sababu hii ni sana sana asilimia kubwa wanawake huwa wanashambuliwa sana na wapenzi wao. Kuna kupigwa, kuna wengine mpaka inafikia hatua mtu anayekuwa kilema cha maisha, mwingine hata anaamua kumuua mwenzake, anajiua na yeye. Hii inaangukia kwenye kategori ipi kama pia itakuwa ni issue ambayo iko kwenye mental issues?
Kuna, unajua kufikia hatua ya kuwepo physical abuse. Unajua hiyo ni physical abuse, kupigana and whatever. Kufikia kwenye engo kama hiyo, ina maana huyu mtu amevukwa na kiwango cha hasira. Sasa hasira kama hasira ni swala zima la personality ya mtu. Unajua kuna wale watu ambao kwenye issue za personalities tuna personality kubwa mbili ambao ni introvert na extrovert. Wale watu introvert wengi wao huwa ni watu ambao hawawezi kuonyesha hisia zao ama hasira zao moja kwa moja, kwa sababu haiba yao wao ni watu wa kukaa kimya na kutunza vitu. Extroverts, kumkuta extrovert ana hasira ama ni mtu wa kutoa maamuzi kama hayo, kidogo ni kwa percent ambayo utakuwa umemkwaza sana, kwa sababu wale ni watu ambao wanapenda kuzungumza. Yaani ikitokea issue, si mtu ambaye anaweza kukaa na jambo, atazungumza na wewe no matter anatumia lugha gani kwenye kuzungumza na wewe, ila atazungumza na wewe na litaisha. Sasa inapokuja kwenye swala zima la aggression kama hiyo, wanaume in nature wao ni physically aggressive, wanawake in nature wao ni verbally aggressive. Nikiwa nina maana kwamba wanawake, unajua kauli mnazokuwa mnazitoa huwa zinaenda kuamua kwamba wewe uachwe, upigwe ama usamehewe. Na unayemtolea huyo, yeye kikawaida hajaumbwa kuzungumza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaamini sana katika masculinity yake kwamba wewe nikikutia kibao kimoja utanyamaza. Kwa hivyo ukiangalia hapa ni swala tu la haiba kwamba unapokuwa unajua kuna issue imetokea, una handle vipi kwenda kwa mwenzako, kwa sababu inakuja swala hapa la watu kutokufahamiana. Tira, labda mimi nimekutana na wewe tu leo, kesho tayari tumekuwa wapenzi bla bla, mume mke, hatujaweka ile bond. Mimi nikajua unapenda rangi gani, nikijua ukikasirika unakuwaje, nikajua wewe ni mtu wa namna gani, sijui. Kwa hiyo ikitokea siku tumekwaruzana, labda wewe kumbe ni mwongeaji na mimi sipendi mtu anayeongea, kwa sababu wanaume wote Karibia wote in nature huwa hawapendi maneno maneno sana, zile piru piru. Yaani ukiwa ni mwanamke mwongeaji kwa mwanaume, ulisha kusikia kama mdudu anakuingilia masikioni afu anafanya zile zzzz. Kuna zile kelele ambazo hazivumiliki. Kwa hiyo wanaume hiyo huwa hawawezi kuivumilia.
Okay.
Sasa hatujafahamiana, imetokea issue, umeerupt kwa maneno.
Kwa sababu sisi hata hivyo tukiwa mwanaume akiwa anakutongoza kwa mara ya kwanza unakuwa mpole, unavaa picture ambayo sio ya kwako.
Ndipo hapo inapokuja swala la kumfahamu mtu.
Ndo tunapokwamaga sisi, unajua.
The only thing kuhusu sisi vijana wa siku hizi, tuna rush.
Na hatujiachii na tuna fake.
Yes. Yaani tuna rush sana, ndani ya siku mbili tayari mtu ameshakuwa mme wangu, ameshakuwa nini. How do you know? Kwa hivyo hilo swala la watu kupigana na nini, mara nyingi sana ukiliangalia huwa lina chanzo, na chanzo utakuta ni kidogo sana, ila sasa ile hasira waliweza vipi kuimanage, au wakati hicho kitendo kinatokea kinachoweza kwenda kusababisha hiyo hasira kilikuwa handled vipi? Nilivyotoa na kutolea mfano, wewe umeniaraptia mimi na maneno, mimi sipendi maneno.
Yeah.
Kuna ile kauli nipige basi kama ni mwanaume. Unaongea na mtu ambaye ni mwanaume, kwa hata kuonyesha ni mwanaume kwa kukupiga. Japo masuala ya kufanyiana physical abuse, emotional abuse, social abuse sio vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo. Unajua swala sio tu mtu kumpiga, lakini hata kumfanyia mtu emotional abuse. Nikiwa ninamaanisha Tira, unajua labda mume wako au boyfriend wako anakupenda sana, lakini unaenda kumcheat, unamuumiza kihisia. Kule unakoenda kucheat nako, labda uliye cheat naye ni mbwabwajaji mzuri, anatangaza mtaani, socially mimi ninadharaulika, umeniumiza kihisia, umeniumiza hata kijamii. Sasa what do you expect towards wewe? Lazima kutakuja kuwa na shida. Sasa sisi tumekuwa ni wepesi, sana wa kuchukulia tu mambo kama mtu ndio hivyo tabia yake, la, la, la. Lakini je, tunafahamu sababu iliyopelekea mpaka haya mambo yakatokea? Ndipo hapo tunakuja, tunaweza tukawa tunasema oh, sio anatamana penda hela, huyu sio ni nini, ni mgomvi. Lakini ulijua mpaka anakuwa mgomvi, source ya ugomvi ni nini? Huyu mtu mpaka anakuwa haridhiki, source ya kutokuridhika ni nini?
So yani kwa haraka haraka ni hatua gani za kwanza mtu kuweza kuchukua yani at least kumsaidia mwenza wake akigundua kama ana hizi tabia?
Issue ya kwanza ni kunotice kwanza. Kunotice kwamba kuna shida kwa mtu fulani. Hatua ya pili inayofuata tunasema una take action ya kumuelewesha, unampa awareness kwamba bwana, mimi kwa kukutazama nahisi una 1, 2, 3, 4, 5. So it's either twende hospitali, twende kwa mtaalamu wa saikolojia, twende labda kwa mwenye maombi, twende kwa shehe, twende kwa mganga kienyeji, tuweze kusaidia. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ukisha notice kwamba kuna shida, then yule mtu ukampa awareness kwamba una shida hii na hii, ila inategemea ataipokea. Akipokea kama ni mtu ambaye anataka kupewa changes ni rahisi, ila akikuignore kwamba mimi siko hivyo, ni ngumu sana kumsaidia. Ni kama tu ambavyo mtu ni mwathirika wa madawa ya kulevya, hawezi tu yeye akajiona kwamba ana shida.
Yeah.
Anahitaji kwanza atengenezewe mazingira ya kuona kuna shida, then nafsi yake ikubali kwamba nina shida, ndipo naweza kumpeleka rehab akasaidiwa. Zaidi ya hapo utakuwa tu wewe unatimiza wajibu wa kuenda kumsaidia mtu, lakini nafsi yake yenyewe inaona kama sina tatizo, hauwezi kutibu. Lakini niombe kitu kimoja cha kushauri tu. Mara nyingi sana sisi wa Tanzania tunakosa kufanya maamuzi sahihi kwa sababu hatujui tumfate nani. Huwezi kuwa na shida kwenye mahusiano yako alafu unaenda kutaka ushauri kwa rafiki yako ambaye naye ana shida kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo atakachokuwa anafanya pale anakupa experience yake tu ambayo haiwezi kuwa ni tiba kwako, kwa sababu kwenye mahusiano hakuna uniformity. Unavyoishi na mtu wako, ninavyoishi na mtu wangu, anavyoishi na mtu mwingine na mtu mwingine ni tofauti.
Okay.
Kwa hiyo ikifikia stage ambayo tunataka kutreat kitu kimoja kwa dawa ile ile, tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo find the right people. Kama utahitaji kwenda kanisani, utahitaji kwenda kwenye counseling, utahitaji kwenda wapi, nenda huko ukapate taarifa hizo kwa sahihi.
Okay.
Naam.
Asante sana George.
Asante.
Mimi naitwa Tira, hii hapa ilikuwa ni The XO. Kuna mengi sana ya kujifunza kwenye The XO.
Tukutane YouTube channel yetu inaitwa The XO Show, na utakutana na show nyingine zote pale.